Sana na karibu tena. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Byron Abuli. Kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kwenye mitandao yetu ya kijamii na vilevile unaweza kuacha ujumbe wako hapo na tutakuwa naupitia baadaye. Tukielekea kule Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta amezindua sera kadhaa ili kuharakisha juhudi za kuanzishwa kwa mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote. Sera hizo ni pamoja na utoaji huduma muhimu za afya kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, ambapo familia za Wakenya zitapata huduma za afya kwa ada ya shilingi 6,000 pekee kila mwaka. Huduma hizo ni pamoja na matibabu ya saratani na matatizo ya kiakili, mbali na huduma zinazotolewa kupitia hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF.
Tangu kuanzishwa kwa awamu ya majaribio ya mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote miaka 2 iliyopita, zaidi ya Wakenya milioni 2 wamekuwa wakilipa shilingi 4,000 kila mwaka zinazotozwa kila familia ili kupata huduma za msingi za kiafya. Awamu hiyo ya majaribio iliyohusisha kaunti nne za Machakos, Nyeri, Isiolo na Kisumu, hata hivyo haikukosa changamoto. Wakati wa kuhitimisha mkutano wa sekta ya afya wa serikali mbalimbali kuhusu mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote mjini Mombasa, serikali ilikariri kujitolea kwake kutoa huduma bora za gharama nafuu za afya kwa Wakenya kwa kuongeza vishawishi zaidi. Kuanzia mwezi Januari mwaka ujao, kila familia itanufaika zaidi kutokana na bima bora zaidi ya matibabu.
Package covers several areas, emergency services and cancer treatment, as well as ensuring that we take care of the mental health of our people.
Kaunti 13 tayari zimeanzisha usajili wa lazima wa watu kwenye mfumo wa kidijitali huku kipaumbele ikipewa familia milioni 1.2 ambazo haziwezi kumudu ada ya shilingi 6,000 kila mwaka.
The use of biometric technology in healthcare will ensure that we authenticate patient identity prior to treatment, and through this simple act alone, we will drastically reduce fraud in health insurance, reduce the cost in maintenance, and importantly, improve the management of treatment.
Vishawishi hivyo ni sehemu ya mageuzi ya kusawazishwa kwa huduma zinazotolewa na hospitali za umma na zile za kibinafsi nchini chini ya hazina hiyo kote nchini.
Instead of hearing that 70% of NHIF is private, we want to hear 70% of NHIF is public.
We at the county level, we have agreed we are going to have county health funds, which we shall allocate 30%. And at the national level, we also expect you to set aside a fund specifically where funds will flow there if need be.
I want to urge, especially our members of parliament, don't delay us by unnecessary debates. We all know where we want to go. What we want now is to begin delivering.
Rais Uhuru Kenyatta amewatahadharisha watu watukutu wanaohudumu katika sekta ya afya na kutoa wito wa kuharakishwa kwa juhudi za kutekelezwa kwa njia ya kidijitali shughuli za ununuzi wa bidhaa katika Wizara ya Afya au Halmashauri ya Usambazaji Dawa hapa nchini KEMSA na Hazina ya Kitaifa ya Matibabu NHIF.
The county chiefs want over
If you do not handle these funds with the care and caution that it requires, some of us will go to very extreme lengths to ensure that you shall regret it for the rest of your lives.
Wakati wa awamu ya majaribio ya mpango wa utoaji huduma za afya kwa wote, vituo 208 vya afya vya kijamii vilibuniwa na wafanyikazi 1,100 wa afya kuajiriwa na kupelekwa katika hospitali za level 2 na level 5 kote nchini. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.